Cha Mhubiri mlango wa pili, kichwa cha somo la leo kinasema Sulemani alijaribu kila anasa lakini hakupata tulizo la nafsi. Sulemani alijaribu kila aina ya anasa lakini hakupata tulizo la nafsi. Tumesomewa mistari jumla mingi tu, iko 26 kwenye kitabu hiki cha Mhubiri tunachoendelea katikati nacho katikati ya wiki kipindi hiki. Huu ni mlango wa pili. Mlango wa pili, jumla ya milango ya kitabu cha Mhubiri iko 12, kwa hiyo tuko kwenye mlango wa pili ambao una mistari 26. Tutaona hoja kubwa tatu. Tutaona hoja kama tatu hivi, tutazieleza polepole tunavyoendelea, lakini picha kubwa inayokuja katika mlango ni ile ile picha kubwa ya kitabu chote cha Mhubiri. Tuliona kitabu cha Mhubiri tulipokuwa tunakianza, tuliona ni kitabu kama ilivyo Biblia yote. Kina unajua Mungu ametupa vitabu viko vingi, viko 66. Unakuta vyote vina lengo moja tu, ni kazi ya Mungu, lakini kuna kimoja unakuta kimetengwa kwa kuweka msitizo mkubwa kwenye jambo fulani. Kwa mfano kitabu cha Yohana ni kitabu ambacho, kitabu cha Warumi ni vitabu ambavyo vimeweka msitizo mkubwa sana jinsi ya kuamini na kuokoka bila matendo yetu, labda mazuri au mabaya au labda kufanya nini, hapana, kwa jinsi ya kumwamini Bwana Yesu Kristo pekee na kuokolewa unapata humo. Una vitabu vya kihistoria Mungu alivyoumba, kitabu kama cha Mwanzo na nini. Tulimaliza kitabu chenye mlango 31, mnakumbuka kabla hiki kilikuwa ni kitabu cha Mithali. Ni namna ya kuishi maisha, namna ya kuenenda kwenye maisha kila siku ili kujaribu kuto kujikwaa sana katika uso wa dunia hii. Na kitabu cha Mhubiri kina lengo hilo hilo, kinatufundisha namna ya kuishi maisha kwa ujumla, hekima ya kuendea maisha, wakati mwingine namna ya kujijua udhaifu wetu. Kuna wanadamu katika hali ya kawaida anajiona, kwa mfano hasa akiwa bado kijana kijana au bado ana nguvu, anaweza kataka kujiinua sana, akataka sifa nyingi sana. Ukiona sifa zimepungua basi unakosa amani. Unaweza ukapatwa hata na husuda, ukaona watu wengine baadaye. Hiki kitabu lengo lake pamoja na kutufundisha kuyaendea maisha katika maisha ya kila siku, lakini pia kinatufundisha kwamba hata mambo yangekuwa makubwa kiasi gani, mambo yote yangekuwa mazuri kiasi gani, tungefanya vitu vikubwa kiasi gani, bado maisha ya duniani kama yalivyo peke yake, hata ukiyafanikiwa kiasi gani, ni bado hujafanya vitu vikubwa. Yaani ni ubatili fulani, Biblia inasema. Ni ubatili chini ya jua. Na kitabu chote hicho utakuwa narudia tu hiyo hoja na igusa kwa namna moja au nyingine, anasema ni ubatili, ni balaa, ni baa jingine chini ya jua, ni ubatili chini ya jua, maneno kama hayo. Sasa watu wengine wanaweza kafika sehemu fulani akakosea, akadhani kwamba akakata tamaa akasema kumbe sina cha kufanya bana. Chochote ninachofanya ni ubatili. Hapana. Ni ubatili ukilinganisha na mpango mkuu wa Mungu wa uzima wa milele. Lakini katika maisha ya kila siku ya kawaida huko nako tunatakiwa tuwekeze, tunatakiwa tuyafanye, lakini tukijua kwamba kuna mpango mkubwa zaidi ya huo. Anasema na nimekuja kusudi wawe na uzima hapa duniani, wafanye vitu viende vizuri, lakini zaidi sana wawe nao tele. Yaani tuwe na malengo yote mawili. Ndicho kitabu kinatufundisha. Sasa ukiwa umekisoma tu peke yake, ambapo watu wengi hawakisomi, unaweza ukakata ukawa kama ukaona ni kitabu cha kukatisha tamaa. Hapana. Ni kutukumbusha ukweli halisi kwamba hata kama tungefanikiwa kiasi gani. Leo tunamwona Sulemani, Yesu mwenyewe ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ni kama utangulizi. Mathayo 11:29, Mathayo sio Mathayo 11, iko nafikiri ni Mathayo 6. Mathayo 6. Sehemu fulani anasema Sulemani mwenyewe katika hekima yake yote na ufahari wake wote hakuvikwa kama mojawapo ya maua ya kondeni. Yani maana Yesu anakiri kwamba kwa kweli kama kuna watu waliponda maisha na ambao mambo yaliwaendea vizuri chini ya jua, wakawa na uwezo wa kufanya chochote, utajiri ukaja, hekima ikaja, familia ikakubali kila kitu. Anasema Sulemani hivyo vitu vyote alikuwa wa juu kabisa. Yesu mwenyewe anakiri. Na Sulemani naye anasema hakuna anaweza kunipita kufanikisha dunia hii maisha yangu. Lakini anasema baada ya kuwa nimetafakari na kwa vile ni uvuvio wa Roho Mtakatifu, akagundua kwamba hata kama amevipata kama Sulemani bado Biblia inasema kwenye mstari ule wa 17, Mhubiri 2:17 anasema basi nikauchukia uhai kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu, yaani mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Yaani mtu ametoka Kueleza jinsi alivyofanikisha kila kitu. Anakuambia nilikuwa na utajiri, nilikuwa na fedha, nilikuwa na kazi, nilikuwa na wake, nilikuwa na watoto, nilikuwa na cheo, alikuwa mfalme mkuu kuliko wote na Mungu naye anathibitisha kwamba alikuwa mkuu, lakini anasema niliuchukia uhai. Akagundua kwamba hata ukipanda juu kiasi gani kwenye hii dunia, kama huna matumaini ya uzima wa milele, utafika sehemu fulani uone ni upuuzi, ni ubatili. Je, Mungu anatuambia kwamba tusifanye kazi kwenye dunia? Hapana. Anasema tufanye kwa bidii, lakini tuangalie zaidi yale yasiyoonekana ya uzima wa milele zaidi sana kuliko haya yanayobatilika. Ndio maana huu mlango wa pili na ni kama dhima kubwa ya kitabu chote. Ni kitabu kinachotuleta kwenye nafasi yetu halisi. Wanadamu anaweza kajiinua mpaka juu mbinguni. Na shetani ni rahisi kutuchochea fikra kama hizo, kujaribu kama vile kujikuza na kwenda juu sana. Hii kitabu kinatuweka kwenye kiwango kinachotutosha. Tusipite kima chetu tulichopangiwa hapa duniani. Sio wakubwa kiasi hiko. Baadaye anasema hata kama ingekuwa na cheo na nini, kufa kwangu na kufa kwa maskini na kufa kwa mpumbavu na kufa kwa namna gani, kuko sawa, badala yake tuko sawa. Ufaji wetu ni ule ule. Ndicho anachotufundisha. Hem, tuende sasa katika vipengele vile vitatu. Kipengele cha kwanza kinaanza mstari wa kwanza, kinasema hoja kwanza inasema anasa na raha za Sulemani. Anasa na raha za Sulemani. Huyu Sulemani ni mfano. Yaani maana yake ukisikia anasa na raha za Sulemani, sema anasa na raha ninazo zipambania. Chukulia kwamba ni wewe, ni mimi, ni mwingine yote yule. Sulemani amekuwa mfano. Ni mfano mzuri kwa sababu alifika juu ambapo watu wengi hawafiki. Ambapo mimi na wewe hatutakaa tufike, lakini bado yeye aliyefika juu anakuja na anakiri kwamba ni mara mia ningekuwa na kidogo nikawa na haki na uzima wa milele wa Kristo kuliko kuyafanikisha yote haya halafu bado nikaona ni ubatili chini ya juu. Na nimeelewa haya maneno. Hem, tuanze na mstari ule wa kwanza. Mstari wa kwanza anasema nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa. Anasa nini? Ni vitu vinavyoburudisha mwili na mara nyingi vikiwa vinaishambulia roho. Mara nyingi ni vitu tutaona atataja vileo, atataja maisha yake tu mengine mengine, fedha, mambo mengi mengi mengi. Hizo vinavyofurahisha nafsi. Vyakula bila mipaka. Naomba watu watulie sehemu moja. Mstari wa pili. Nijifurahishe, anasema nikijifurahishe kwa anasa. Na mstari wa kwanza unaendelea anasema natazama hayo nayo yakawa ubatili. Yaani alipojaribu kila anasa anasema ilikuwa ni ubatili. Yaani ubatili ni nini? Ni kitu ambacho hakina maana. Ndio maana yake. Anasema zile anasa. Hebu tujiulize, kuna watu nakuta anapambana na mipira, anapambana na pombe, anapambana na uasherati, na uzinzi, anapambana na miziki, anapambana na mwingine hata safari, anasema ngoja ninaenda safari Zanzibar nikamaliza siku 3 4. Biblia inasema hizo zote hata kama ni anasa, baadaye lazima moyo utakugusa ukwambie kwamba havikutoshelezi, hutapata utoshelevu eneo hilo. Na kwa kawaida kanuni za Mungu anasema huu ulimwengu tu, hata kama ingekuwa ni anasa ambayo haina kwa mfano ulaji wa vyakula vitamu. Labda unakuta watu wengine wanapambana leo ana kitiboto, leo kuku, kesho nini nini. Sawa. Lakini mara nyingi tunapopata vitu kwa kiasi, vinafanya mwili usijisahau, vinaipa nafasi nafsi kumtafuta Muumba. Amina. Kuliko mwili hata ushibishe namna gani. Sema anasema mimi kama nikushibisha nilizidi kila mtu. Lakini ninakupa ushuhuda kwamba niliuchukia bado uhai, si haikunitosheleza. Nadhani hili somo linaifaa dunia ya leo kwa kiasi kikubwa. Ya leo watu wanatafuta sana kila aina na anasa zinazaliwa kila itapo leo. Kuna anasa zinazaliwa. Sasa hivi kuna watu wanakunywa pombe hawazinywi kupitia tena mdomoni.
Wanazipitisha kwenye njia nyingine za viumbe vya viungo vyao, na wanakuambia ndipo pombe ndipo anaelewa vizuri. Yaani ile pombe ndipo inamshika vizuri kabisa. Yaani wamefika hatua, okay, Mungu alikuwa ameumba watu waweze mme na mke. Sasa hivi watu wamefika sehemu fulani mme na mme kujaribu tu kutafuta kitu cha ziada bado hafanikiwi. Nani yuko pamoja na mimi? Mlango wa pili mstari wa pili anasema, kwa hiyo tunaona anasema anasa zote aligundua zilimfikisha kwenye ubatili. Ni nani ambaye anatamani apate anasa zote na hatimaye asikie ubatili moyoni mwake? Amna. Mimi simo katika kundi na sikuombea hivyo. Lakini wanadamu ndicho wanachotafuta. Alright, endelea mbele kakitafute utakipata. Na yamkini hutakipata vile. Mstari wa pili anasema nikasema juu ya kicheko ni wazimu na juu ya furaha ya fani. Anasema nilijaribu vitu vya kunichekesha, vitu vya kunifurahisha. Yaani nisisikie kitu cha kushusha moyo wangu, nikae tu na leo hii watu wanaenda makanisani kuchekeshwa tu. Ni kama wanaenda kama kwenye maigizo. Usipo wachekesha ukahubiri kitu serious huwaoni tena. Anasema nikagundua nayo ni haikunisaidia. Biblia iko wazi. Biblia inasema sehemu nyingi tu. Inasema katika kitabu cha Mithali tulichokisoma nyuma, mlango wa 14 mstari wa 3 anasema hata wakati wa kicheko moyo huwa na huzuni. Yaani moyo kama huzuni imekuja, furaha hutoka kwa Bwana. Kama una hata ufanyeje ujichekeshe namna gani, we mtu anamwambia nikipata shida na lazima niweke kamziki fulani, niweke labda ka kitu. Biblia inasema hapana. Zao la furaha ni zao litokalo juu mbinguni kwa Yesu Kristo. Hata ukijichekesha namna gani, moyo utaendelea kuwa na huzuni. Mstari wa kwa hiyo tumeona anasa zote, mstari wa kwanza, mstari wa pili akasema vicheko na vitu vyote vinaweza kukupa furaha na vicheko. Mstari wa tatu anasema moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuuburudisha mwili kwa mvinyo, hapo ni pombe, na moyo wangu ukali ukiongozwa na hekima, jinsi ya kushikamana na upumbavu hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Anasema mbali na vicheko na nini nini nikajaribu unywaji wa aina zote. Labda nijaribu hata nisinywe kupitia mdomoni, nitafute tu njia nyingine. Naamini itafika sehemu fulani, watu watafika sehemu fulani pombe zianze kuchoma kwenye mishipa kama dawa za hospitali. Intravenous. Ili mradi tu aweze kama kwani si watu si wanajidunga leo? Si wanajidunga madawa? Yale angeweza kuyavuta, angeweza kuyanusa, angefanya nini, lakini inabidi wayachome kwenye mshipa ili kusudi yaende yakaguse ubongo. Angalau ajisikie asahau hukumu za Mungu kwenye moyo wake kwa kitambo, baadaye zinarudi tena. Wewe mwambie unapowekeza furaha ya Kristo katika neno lake, bana utafanyaje hata ukiwa kwenye maumivu? Bado matumaini ni makubwa sana, tena yasiyokata. Kwa hiyo pombe nayo haikusaidia. Huyo tumsome Sulemani. Yeye ndiye anayetufundisha. Mstari wa 4 anasema hivi. Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu. Kwa hiyo akajaribu sasa, pamoja na kuwa anakunywa pombe na furaha na vichekesho, labda hakosi kwenye maonyesho ya vitu gani na nini. Akasema ngoja niweke nijenge mijumba. Nikikaa kidogo nione gorofa langu limepanda mpaka kule, nijaribu kuona kwamba ndo furaha yangu itaishia pale. Tunaona baadaye anasema nako haikusaidia. Majengo makubwa na kazi kubwa kubwa. Kazi kubwa kubwa. Baadaye atatuonyesha mstari wa 5 kwa mfano anasema nikajifanyia bustani na viunga. Hayo ndiyo bustani. Siku hizi kuna watu anaenda anatengeneza mazingira. Unafika nyumbani kwa mtu, maeneo makubwa unakuta wamepanda miche mizuri, majani mazuri yamenyoka vizuri, yale mazingira mazuri, anapiga picha, wanafanya nini? Anasema hivyo navyo vinavutia kweli kwa macho, lakini navyo baadaye havikusaidia bado. Sasa anajaribu tu, anajaribu hiki, anakijaribu. Alikuwa na uwezo. Leo hii njia anayoipitia Sulemani ambayo inagoma kila sehemu, wanadamu ndio wanajaribu kuipitia kila itwapo leo. Nao hawafanikiwi. Twende mstari ule wa sita anasema bustani na kupanda humo miti ya mstari wa sita. Miti yenye matunda ya kila namna.
Hii ni taswira ya hizo zinaitwa garden. Kuna sehemu nchi kwa mfano ya Uholanzi. Uholanzi nimekaa pale. Ni nchi tambalale tambalale, ni wana kamsemo kao. Wazungu wengi wana viburi vyao. Wanasema God made the world and the Dutch made the Netherlands. Anasema Mungu aliunda dunia na Mholanzi akaiunda Uholanzi. Yaani kila mtu amekamilisha eneo lake. Kuna sehemu, kuna mashamba maeneo kama ya Rotterdam. Delft. Unaona mashamba ya maua ya kung'aa makubwa. Watu wanashinda humo wakioana lazima waende kule wakapige picha, wanatengeneza album na nini. Kesho na kesho kutwa unakuta wamesahau, wamelevuka, pombe imeondoka, wanapigana visu, wanauana pamoja na kwamba walikuwa sehemu nzuri kiasi hiki. Ndicho anachotuambia. Mtene mstari ule wa sita, wa sita, nilikuwa wa tano, wa sita nasema nikajifanyia birika za maji. Birika za maji kwenye nafasi hiyo weka vitu kama swimming pool. Maeneo ya kuogelea, unakuta mtu anaenda anajenga nyumba kubwa ina magorofa, huko chini ina swimming pool, ina sauna, ikitoka kwa na sauna, ina sehemu za kufanyia mazoezi, ina movie theater ndani yake, ina vyumba, ina majiko kama matano tofauti tofauti, ina masebule yamefika 7 na nini na nini, lazima hivyo navyo havikunisaidia. Unakuta kuna swimming pool ya ndani, ya nje, baadaye wanapigana mapanga, wanatupana kwenye hizo hizo swimming. Mstari wa sita, nikafanyia birika za maji ya kunyweshea mwitu mlimopandwa miti michanga. Mstari wa 7 sema nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu, tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Sasa hapo ndo yani akamaliza kazi. Akawa na fedha nyingi, na mifugo mingi na anasema na watu wengi. Humo akawa na kama ni washirata akafanya kumtosha. Maana alikuwa na masuria. Wengi anasema alifika 1000 jumla akijumlisha wote na watoto na nini, yani kuwa huyu ni mtu mwenye cheo kikubwa. Leo hii unasikia mtu amekufa, anakuambia ameacha wake 40 na watoto 120 na wajukuu 240 na vitukuu 300, sijui na virembwe 70, vitu kama hivyo. Anasema hivyo navyo havikuzuii kwenda kusimama kwenye hukumu ya Mungu. Hizo nazo ni sifa. Sema anasema hiyo nilifanya kuliko wote. Kama kuna aliyefikisha 1000 aje hapa tuhesabiane. Ndicho anachosema. Wewe unasema kwamba haya mimi nifikisha 1000 rasmi. Mstari wa 8 tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo, nikajipatia waimbaji waume kwa wake, nao wale ambao wanadamu wanawatunuku masuria wengi sana. Masuria ni kama wake zake fulani. Ni kama mahawala zake. Nao mahawala sio kwamba walikuwa hawana raha, kwa sababu hiyo mali ilikuwa zao. Nao walikuwa na furaha zao. Lakini tumwangalie huyu mmoja ambaye Mungu amemtumia kama mfano kutukumbusha kwamba kuna njia bora ya kuitafuta sana kuliko hii isiwe ya kwanza. Ndicho neno la Mungu linachotuambia. Sasa anasema basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu, pia hekima yangu nikakaa nayo. Anasema hivyo vyote wakati navifanya nilikuwa sikupoteza direction. Sikuwa yale majamaa ambayo unakuta ameenda anafurahia, anakuwa mlevi, anakuwa mbumbumbu fulani au jamaa lililochanganyika. Nasema hapana, nilikuwa bado nina furaha zangu. Nilikuwa na hekima zangu. Nilikuwa bado, yani hivyo vitu nilikuwa najaribu kuvifurahi, kujifurahisha nafsi, lakini nilikuwa bado na ufahamu mzuri. So ujumbe tunaopata humu ni kwamba vile vile ukijifanya unawekeza sana katika haya anasema kuifurahisha nafsi, unaweza ukafika sehemu fulani akili kageuka ikawa ya kipumbavu. Kwa sababu vitu vya dunia vikisha ujaa mwili sana, Wakati mwingine vinatuondolea hekima, vinatuondolea ufahamu. Unakuwa mlevi asiyelevuka. Unakuwa mlevi wa mali, mlevi wa cheo, mlevi wa ukubwa, mtukanaji, mfanya. Sasa unakuwa ni nani ambaye anaweza akakukaribia? Kwa sababu unaweza yeye kuambia kaa chini inapita juu yenu na kanyaga juu yenu. Umepoteza hekima. Anasema mimi hekima niliona niendelee kuimaintain. Baadaye tunaona kwamba baada ya kokote kujaribu na hekima akaitunza na nini, alisema labda hekima ndio inanipa shida. Ngoja nijaribu maisha ya kipumbavu moja kwa moja. Nayo nione upande wa pili. Nayo yakakataa. Tutaona mbele. Nani mwenye kusikia maneno? Twende kwenye mstari ule wa 9. Anasema basi nikawa mkuu, ndio tulikuwa tunasoma pia hekima yangu nikakaa nayo. Mstari wa 10 anasema wala, sikiliza mstari wa ajabu sana, anasema wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani. Haya ni maisha mabaya sana. Mungu anataka tuwe na moyo wa kiasi. Yaani tuwe na uwezo wa kujizuilia baadhi ya vitu. Yaani ndio chanzo pia cha mtu kulazimika hata kulazimika kufunga. Kama hujawahi kuonja njaa kwa kukosa chakula, basi jilazimishe uonje njaa kwa kufunga. Na wakati huo jaribu kufanya na kuomba. Isiwe ndio mtindo wako wa maisha, hapana. Ni maisha watu unakuta kwamba kushindwa wanashindwa kuelewa vizuri Biblia na hawa hawaelewi kabisa kabisa. Anaona anaangukia tu kwenye kuchagua, anasema nitakuwa mtu mfungaji. Wakati mwingine kitu chochote unapokifanya bila ufahamu wake unakikosea. Unakikosea. Kuna nafasi yake fulani ya huko kufunga. Lakini yeye alikuwa sasa hafungi. Anasema kila kitu siku ya nyuma macho yangu chochote. Hayo maisha yaliyoharibika sana. Ni maisha ya kuepuka ambapo kila kinachotokeza kwenye macho yako unakitaka. Yaani kuna mtu mwingine hawezi hata katunza pesa. Akitembea tu na pesa kaona kitu basi ameshanunua. Akifika nyumbani anagundua sema kitu kumbe nilikuwa sikihitaji. Anaanza kuhangaika namna ya kukitumia. Nikitupe, nimeshatumia hela zangu. Lazima tujifunze pia bajeti, mipaka. Kwa sababu huwezi kujua kesho. Huwezi kujua kesho yako. Kuna watu akishapata kahela kake ni mpaka akaponde kakisha isha ndipo akili zinamrudi. Hafiki tarehe 5 ni mbali sana ya mwezi kama ni kamshahara kake. Kuna watu wengine anaenda kukopa hela za kwenda kulala hotelini. Ninamjua mtu mmoja aliwahi kwenda kukopa milioni 5 mtu fulani. Niliambiwa namjua yeye kwa sura lakini sijui akaenda ametoka huko mkoani alikokuwa akakopa hela akaja akakaa Mlimani City kwenye hoteli za Mlimani City huko. Akala siku siji 3 4, sio hazikuwa hela nyingi sana. Akaona zilivyoisha akaenda kuanza kulipa mkopo siku miaka 7. Ni ujinga usiokuwa na kipimo. Kushindwa kujizuia. Kuna vitu vingine hata usipokuja kuvionja usijali sana. Utakutana navyo kwenye uzima wa milele. Biblia inasema macho hayajawahi kuona. Wakorintho wa pili, wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Mambo wala moyo kufikiri mambo ambayo Bwana amewawekea akiba wao wamchao. Waaminio. Kama kuna vitu ambavyo utapita bila kuvionja, labda unasema unapita, kuna watu wengine akipita pale Serena Hotel. Yaani ningepata tu siku moja nikalala huko hata ukanikata mikono. Ili mradi tu yani aweke tu kumbukumbu na historia. Usipo Mungu akiamua atakupa bidii fanya na nini, lakini usifanye kwa gharama ya maisha ya kawaida. Mstari wa 10 anasema wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, maisha mabaya sana haya. Wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu. Nasema hiki kitu si, yani nilitosheka, nilifanya vya kutosha, ilikuwa sehemu yangu. Yani ilikuwa ni sehemu ambayo nimetosheka, nimefanya sana. Sio kama nilikuwa nagusa gusa, nilifanya kabisa kila kitu. Anasema hivi vyote nilifanya kwa bidii. Mstari wa 10 anatupa na moja hapo, anatupa kama hitimisho alichokipata kupitia haya yote. Mstari wa 11 anasema kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu, yayo mabustani, manini, majengo, mafedha aliyokusanya, akaviangalia na taabu yote niliyotaabika kwa kuzitenda, Anasema tazama yote ni ubatili na kujirisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Wala faida hakuna chini. Hem, turudi pale kwenye Mathayo tulipokuwa tumeigusa sikuisoma. Twende kwenye Mathayo mlango ule wa 6. Usifungue pale. Kaa hapo hapo kwenye Mhubiri 2, mimi ngoja nikusomee pale. Mathayo 6 anasema hivi. Mstari ule wa Mathayo 6. Kuna sehemu alipoandika Selemani pale, habari za Selemani. Mathayo 6 Selemani pale amemwandika siko wapi habari zake. Uye mstari ule wa 29. Nami nawaambia, Mathayo 6 mstari wa 29, nami nawaambia, Yesu anasema ya kwamba hata Sulemani katika fahari, alikuwa anasema fahari ya mtu ndio hiyo utukufu, ukubwa, mambo yake yote, fedha zake, utajiri wake. Yesu anasema Sulemani katika fahari yake yote, maana ninaitambua hiyo fahari ilikuwa sio kawaida. Anasema na Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Anachotaka kutuambia ni kwamba vitu vidogo kama maua ya kondeni, ndege wa angani, unamwangalia unakutana ana mabawa mazuri amependeza, ni kama katoka kupambwa. Anasema anakuwa hakuhangaikia sana, Mungu amempamba. Anasema anamzidi Sulemani aliyehangaika. Ngoja nikwambie ujumbe anaotupa Yesu eneo ni kwamba hem tumpe Mungu nafasi atupambe, atufurahishe, atushibishe kuliko kutumia bidii zetu zaidi. Tufanye kazi, tuzalishe, tufanye nini, lakini tusitafute sana kujifurahisha, tukasahau furaha itokayo kwa Bwana. Ndicho anataka kutuambia Yesu Kristo na mlango wa leo. Huo ndo ujumbe huo. Huo ndo ujumbe huo. Tuende katika hoja ya pili. Hoja ya kwanza tunaona kila anasa na kila kazi alitafuta furaha, lakini mstari wa 11 ndio umehitimisha sehemu ya kwanza, unasema hivi: kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na taabu, anasema nikaona ni kujirisha upepo na ubatili. Kula upepo ni nini? Hivi mtu unaweza ukatafuna hata hutashiba kwanza, afu hauna ladha na hutafanikisha. Ndicho anataka tuambie. Alitoa mfano wa kitu ambacho kwa kweli unakiona kabisa kwamba hakikusaidii chochote, kula kujirisha upepo. Hoja ya pili tunaona Selemani akageukia hekima ya dunia. Akajaribu kulinganisha hekima. Sasa hapa ilikuwa ni vitu vya dunia. Nani ananielewa? Sasa anageukia hekima na upumbavu wa dunia. Yaani hekima ni nini? Ndio wasomi wa leo. Hebu niangalie kwamba labda nikipata degree zikafika 7. Nikajumlisha nikasoma vyuo vyote. Nikawa nimesoma Harvard na Oxford na wapi. Nione kwamba inanitosheleza kuridhika na maisha ya dunia. Nako anasema haikumsaidia anyway. Leo hii kuna watu nakuta hahangaiki sana na mali za dunia, lakini vyeti vinakuwa vingi. Unakuta hawezi akawa na mji wake, kama ni mama anaweza akaacha vitoto akafanya nini, akaanza kupambana na PhD zake na madoctorate yake na elimu mengi sana na ujuzi na utafiti kubwa, anafanya mradi mkubwa sana, anafanya utafiti labda wa kufanya si vitu gani nini. Lakini je, hivyo navyo zile sifa zake zinatosha? Tunaona Sulemani anatuambia hicho nacho hakikumsaidia. Ngoja tuthibitishe. Tusome kuanzia mstari wa 12, anasema hivi: nikageuka ili kuipambanua hekima. Kwenye nafasi ya hekima weka elimu. Ndicho anataka kumaanisha. Leo hii elimu imekuwa ni mungu wa watu. Mtu akishakusanya tu degree twake tukafika tuwili, akakosea tukafika tutatu na juu yake akapewa sijui akapachikwa sijui ni profesa vitu gani, anaanza kujiona ni aina fulani ya kamungu kadogo duniani. Hiyo nayo haikumsaidia. Na unaweza kusema sasa Sulemani aliweza kwa sababu Biblia inasema alikuwa Mungu alimpa hekima kupita ya wengine, ufahamu. Anasema akataja akaandika vitabu vingi, hata leo hivi yote tunavyosoma ni vya Sulemani. Bado hata kama ungekuwa unalihubiri neno la Mungu, kama hukumwamini Bwana Yesu, bado haitakutosha. Mstari wa 12 anasema nikageukia ili kuipambanua hekima na wazimu na upumbavu. Anasema nikajaribu kila namna nione elimu yangu na maisha mengine tu ya kipumbavu pumbavu.
Ya kipumbavu pumbavu maisha gani? Maisha tu ya mizaha mizaha tu. Maisha ya mizaha mizaha tu. Yote. Ngoja niangalie elimu, ngoja niangalie mizaha. Nione itanifikisha wapi. Anasema kwa maana mtu amfuatae mfalme afanye nini? Anasema mtu anapokuwa ni mfalme au anapitia njia ya ufalme ni nini zaidi? Ni kupitia kwenye furaha zake hizi. Ndicho nataka kusema. Lilo hilo tu lililokwisha kufanywa. Mstari wa 15 anasema ndio ndipo nilipoona ya kuwa kweli hekima hupita upumbavu kwa kadiri nuru ipitavyo giza. Macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake, lakini mpumbavu huenda gizani. Ila hata hivyo nikatambua ya kwamba ni tukio moja la mwisho liwapatao wote wawili. Anasema nikajaribu njia zote mbili, nione hii elimu na vyeti na makofia ya graduation ya, kama yanatosha kunipa furaha. Anasema nikagundua kwamba hivyo vina nafuu. Vina nafuu kuliko vya maisha ya kipumbavu. Maisha ya kukaa tu kijiweni. Ambie kuona watu wanakaa kijiweni anashinda tu pale, ni maisha ya kipumbavu. Wanasema kila story ya mtaani inaisha. Wanairudia inaisha. Ni maisha ya kipumbavu. Anasema hii hekima ilikuwa na nafuu. Hekima inaipita upumbavu kama vile nuru inavyopita giza. Lakini akasema baadaye ultimately, hatimaye mwisho wa njia vyote vinakuwa havikutosheleza anyway, hata kama kimoja ni kubwa kuliko kingine. Ndicho anachotoa ngombe. Anake anatusaidia kufanya tafiti za namna yote ile kwa uzuri na kwa ubaya. Je, ni kipi kinamtosheleza mwanadamu? Kinampa tulizo mwanadamu? Vyote vinagotea sehemu moja kwa. Mstari wa 10 na ngapi tuko pale? 10 na 4. 15 anasema nikasema moyoni mwangu, kama limpatavyo mpumbavu ndivyo litakavyompata mimi nami, basi kwa nini nikawa na hekima zaidi? Nikasema moyoni mwangu ya kuwa hayo nayo ni ubatili. Anasema pamoja kwamba elimu au hekima inapita upumbavu kama nuru inavyopita giza, lakini ni nuru ya dunia anyway, nayo inakoma. Wewe Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kama ni hekima, tuwe na hekima ya Kristo. Hiyo ndiyo hekima isiyokoma. Kuyatenda mapenzi yake, kumwamini na kupata wokovu, matumaini ya uzima wa milele. Ya Sulemani alitafuta kwa jinsi ya ufahamu wa dunia. Lakini bado vyote vikakutana sehemu moja, upumbavu na hekima. Ngoja nikwambie, msomi mwenye degree zikafika 7 labda, nasikia zinafika 7. Na ambaye hakuwahi kukanyaga darasani, wote wanakufa sawa, na wote maisha yote yanawatesa sawa sawa, ndoa zinawashinda sawa sawa. Zinawezekana sawa sawa. Vile vile hazina tofauti. Na ukichunguza vizuri zile za wasomi za wenye hekima ndizo zinakufa zaidi ya zingine. Inasema Mungu asema nitazikataa hekima zao wenye hekima na akili zao nitazikataa. Anasema akavi anasema he confounded. Ukisoma kwenye Korinto wa kwanza mlango wa kwanza. Anasema twende pale nisikumbuke yale maneno anavyotamka au tulia hapo nikusomee. Sikiliza, anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 1, Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza, anasema kwenye mstari ule wa 26 na 7 anasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Anasema hekima ana tabia ya kuiaibisha. Leo hii wasomi wengi wameharibika, wanaaibika. Na wajua vizuri. Nenda katafute watu ambao wana struggle, wanatafuta angalau kitoto cha kuasili, cha kununua. Ni wasomini. Muda mrefu alikuwa anapambana na karatasi na herufi. Akija kugeukia familia, ameshatumia vizuia mimba kwa muda wa miaka 20, tangu na miaka 15 amegonga vizuia mimba akafika 35.
Sehemu mtoto hawezi tena kakaa mle tumboni. Na nguvu za kusoma anaanza kuvaa miwani zimeisha. Ni sehemu ya kuwa makini. Anasema mstari wa 20, bali Mungu aliyechagua mambo ya mapumbavu ya dunia, mambo madhaifu ndicho awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye. Tena Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyoko, ili kusudi mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu kwa hekima yake. Nani yuko pamoja na haya maneno? Tuendelee mbele, anasema mstari ule wa turudi pale kwenye Mhubiri mlango wa pili ambapo tunaangalia kichwa kinachosema Sulemani alijaribu kila aina ya anasa, kila aina ya maisha nje ya Mungu ili kusudi, lakini hakuna kilichompa tulizo la kudumu. Ilikuwa ni la muda tu. Ni kama kunywa, kama una maumivu ukanywa dawa za maumivu, utapata tulizo, lakini ule maumivu yakisharudi hayakusaidii, utaumia tena. Anasogea mstari wa 16 anasema maana hakuna kumbukumbu la milele la mwenye hekima. Anasema hata kama ningekuwa na elimu zikafika degree 7, hizi degree baadaye nitaziacha zimetundikwa kwenye ukuta na kuwekwa kwenye kumbukumbu tu. Kwenye sanduku ila kumbukumbu. Maana hakuna kumbukumbu la milele la mwenye hekima wala la mpumbavu. Anasema wote ni sawa sawa. Kwa sababu siku zijazo wote pia watakuwa wamekwisha kusahauliwa. Watu washasahauliwa. Hata kama utakumbukwa itakusaidia nini? Labda umeondoka bila kumwamini Bwana Yesu Kristo, umesimama katika hukumu ya jehanamu ya milele. Hata kama utakuwa unakumbukwa pakubwa kiasi gani. Anasema na mwenye hekima jinsi gani anavyokufa sawa sana. Anasema kifo cha mwenye hekima msomi hakina tofauti. Wote wakiwa kwenye gari wakagongwa wote ubongo ukimwagika ni ule ule. Uwezo kusema huu ubongo mbona kama una degree 3 mle ndani. Labda tutunze. Wote unamwagika kama uji. Hakuna ubongo wa degree na ubongo wa cheti. Vyote ni ubongo tu, ni dhari. Vinahitaji Yesu Kristo kusudi vije viumbe upya kwenye uzima wa milele. Ndicho anachotaka kutuambia Sulemani. Sio mimi. Mimi nafanya kufafanua. Sura 17 basi nikauchukia uhai kwa sababu kazi iliyotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu, yani mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Anasema kama ukishafanya chochote kile, ukajaribu kumweka pembeni Yesu Kristo, ndicho anataka kusema, japo hakumtamka moja kwa moja, lakini anataka kutuonyesha kwamba kazi yote iliyoko chini ya jua kwa nguvu za duniani zote ni ubatili na kujirisha upepo. Aliyesema Yesu anamshuhudia, anasema huyu mtu kweli aliweza maisha, lakini hakufika mbali. Ndicho nataka kutuambia. Tena kwenye sehemu ya tatu na ya mwisho, naanza kwenye mstari ule wa 18. Inasema maisha nayo ni mafupi, unawaachia watu vitu vyako. Yaani utavikusanya, havitoshi. Ile umeshaanza kutosha tosheka, nguvu ya kuvila imeishaisha. Na hapo kama ni vijana watapanyaji ndio wameanza yaani ulikuwa kama kuna kagari unakatunza vizuri, yani anaanza kukagonga bado unaona. Unakuja unakuta taa zote amezivunja. Wewe ulikuwa umeitunza kwa muda wa miaka 10 taa zijavunjika. Sasa hivi anakuendesha yeye uwezi. Anaenda anavunja taa kila siku. Natoa mfano lakini. Anasema unawaachia watu wengine ambao wala hawajui thamani ya vile vitu umevitabikia kiasi gani. Labda ni sehemu ulienda ukaishika ukaitunza. Kuna mtu hapa aliwahi akashukua sehemu kubwa. Baada ya kuwa umekufa tu wanauza, wanaanza kuhonga. Wakati wewe uliitunza kwa muda wa miaka 40. Umekufa tu ile sehemu wanauza, wanaanza kuhonga wanawake, malaya, wanaume, vyote vile. Ndicho nataka kutuambia kwenye sehemu ya tatu kwamba maisha nayo ni mafupi kwa sababu pia utawaachia watu wasio vithamini. Hem, jiulize mtu kama Reginald Mengi hapa Tanzania. Alikuwa mtu mkubwa lakini nasikia kabla hajazikwa vizuri, yani hawajamaliza matanga ya matajiri, matanga matajiri yanachukua muda mrefu. Lazima uonyeshe ng'ombe ngapi wamekatwa, wamechinjwa. Kabla hawajatawanyika tayari kesi ishakimbia mahakamani. Wanagawana zile mali. Wanaochukua ITV, wanaochukua Coca-Cola, wanaofanya wanagawana, na badala ya kuwa pamoja waomboleze baba yao au nani wao, Wako wanatafuta namna ya kumalizana mapema. Kuuana kimsingi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa si bilionea wapi sijui nani huko Arusha. Alikuwa na majengo makubwa, naonaga video hiyo. Kesi imeenda imemuua dada yake, yule mke sijui naye akafanya nini, ni wote mara kesi sijui imefika mahakama ya rufaa ya Tanzania na wapi nini. Wakati mwingine ni maisha ya namna gani yenye kesi za namna hiyo? Niambieni kwa sababu labda hatujui, lakini tunapojua lazima tuenende kwa hekima zaidi ya Kristo kuliko hekima ambayo neno la Mungu linatuambia. Ndicho anachotaka kutukumbusha. Kwanza mstari wa 18 anasema hivi, nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kuachia yeye anayenifanya. Sema lazima niondoke. Hata kama ningepambana navyo namna gani, lazima nifike sehemu fulani niishiwe nguvu niondoke, alafu vianze kutapanywa. Hata kama watavitunza, lakini ni wengine. Haina ubaya, wape wengine. Tujifunze kuwawekea watoto wetu urithi, by the way. Ndicho Biblia inachosema sehemu nyingi nyingine. Lakini sasa nikwambia kwamba lazima tuwape urithi usiokoma. Tuwape urithi wa hivi vya duniani, lakini zaidi sana tuwape urithi wa uzima wa milele ambao na sisi tunatakiwa tuwe nao kabla hatujatoka kwenye uso wa dunia hii. Ndicho Mungu anachotuambia. Soma neno la Mungu, lielewe vizuri, fanya kazi ya Mungu. Wafundishe watoto hekima. Wafundishe wajukuu zako hekima. Wewe mwenyewe jaribu kutafuta, alafu tupunguze kuvishikilia sana vitu vya dunia hii. Visilale moyoni, vinamkia moyoni na kutuinua na kukanyaga kila watu. Hapana. Mstari wa 10 anasema, naye ni nani ajuae kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Hayo nayo ni batili. Anasema mimi nilikuwa nijitahidi. Nilipokuwa natafuta hekima na nini na vitu, sikupata tulizo ndio, lakini niliweka vitu kwenye utaratibu. Sikutapanya, sikufanya nini, nilivifurahia. Sasa anayekuja anakuja kuvibomoa. Wewe umevijenga yanavibomoa. Wewe mwambie, inawezekana wewe hujapitia kwenye hiyo hali na labda mimi mwenyewe sijapitia, lakini kuna watu anaumia. Mtu mimi namjua mzee mmoja alikuwa amejenga nyumba yake nzuri. Sisi tunaiona tukiwa watoto wadogo tunaiona, nafikiri kuna watu wanajua walioko hapa. Unapita ile nyumba unaitamani na nini, lakini ile mzee mpaka anakufa. Sitamtaja alikuwa mkoa gani au nini, kwa sababu sitaki kuhubiri jina la mtu moja kwa moja. Ninawasemaga watu waliomkosea Mungu. Huyo sina taarifa kwamba anamkosea Mungu. Lakini ile nyumba mpaka anakufa alikuwa ameshafukuzwa ndani ya ile nyumba. Hajafa kwamba anaichafua ile nyumba. Amejenga yeye. Amejenga yeye, inatamanisha, lakini amefia kwa nyumba nyingine, labda amepelekwa apishe nyumba ya watu wenye kuirithi hawataki mwenye kuijenga aichafue aiteme hata ingie na matope. Anafia kwingine. Anapisha akiwa bado hai. Ndicho anachosema huyu mhubiri. Haya mambo kama mimi hajanipita, lakini lazima neno la Mungu litufundishe kabla hatuja. Ni mara mia tujue matatizo kwa maelezo ya watu wengine na kwa neno la Mungu kuliko kuyajua kwa kuyapitia. Unakufa na majonzi. Mstari wa 20 anasema kwa hiyo nikageuka kukata tamaa. Ngoja nikwambie ni maisha mabaya kuishi kwa kukata tamaa. Ukiwekeza vitu, ukawekeza mikorogo yako na uzuri wako, utazeeka ukiwa umekata tamaa. Na siku za giza zitakuwa nyingi kuliko za nuru. Ndicho anachosema. Huyu mhubiri alikuwa na sababu, Sulemani mwana wa Daudi alikuwa na sababu ya kuondoka akiwa amekata tamaa namna hii. Anasema hivi, mstari wa 20 mlango wa pili mhubiri anasema kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo na chini ya jua. Angalia utajiri aliokuwa nao, badala ya kumpa matumaini na furaha unakuwa ndio chanzo cha kukosa usingizi. Baadaye tutakuja kuona kwenye mlango wa 5 mbele kidogo wiki kadhaa zijazo, atasema tajiri mali zake zinamnyima nafasi ya kupata usingizi, wakati maskini usingizi wake ni mtamu. Mradi akibahatika tu akapata sehemu ya kulala, akala akashiba, na kwa sababu anakuwa amefanya kazi amechoka, Basi hapati shida kulala kuamka saa 9 akaanza kuwa macho mpaka alfajiri. Ndicho anacho kusema. Mstari wa 21 anasema maana kuna mtu ambaye kazi yake, mstari wa 21, Mhubiri 2. Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, ambaye anasema ndio ilikuwa sehemu yake. So Sulemani anajulikana kwa hekima yake. Alijaribu upumbavu kidogo ili kutafuta toshelezo hakulipata. Lakini sehemu kubwa ilikuwa ni hekima na vitu vya utaratibu na misingi mizuri na urithi aliwaachia watoto wake. Mimi nasema aliwaacha watoto wake katika nafasi nzuri. Ukisoma kwenye vitabu vya wafalme vile. Wafalme wa kwanza ndio Sulemani ameelezwa sana. Maana kuna mtu anasema hayo nayo ni ubatili. Mstari wa 21 anasema maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake, hayo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu au balaa. Balaa ni nini? Ni kitu ambacho ni cha kuumiza. Balaa linaumiza. Mtu ameenda ameweka kwenye utaratibu na nini, ameweka nini, haraka sana wanaanza kuvipiga mnada kwa bei ya kutupa. Alafu wanaishia kuvitapanya. Baadaye vinafutika, hata kumbukumbu haipo tena. Hata kama vingebaki. Mstari wa 22 anasema kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake wote aliyojitahidi chini ya jua. Mstari wa 25 anasema kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni, naam hata usiku mwenye mwake hamna raha, hayo nayo ni ubatili. Mimi najifunza kwamba watu wenye vitu vingi sana usiku unakuwa na shida sana. Ndio sababu lazima wahakikishe kwamba ana kabati la pombe la kujaribu kumtuliza. Nenda kasome kwa mfano tulipokuwa tunasoma kina Nebukadnezar kwenye kitabu cha Daniel. Alikuwa muda wote lazima kae amekunywa pombe, ana wanyweshaji wako pale kujaribu kidogo kumpotezea mawazo, afu baadaye anarudi. Baadaye mbele kidogo leo kwenye mlango wa pili atatuambia kitu kikubwa kabisa kuliko chochote kwenye uso wa dunia. Katika mwili. Hajagusa sana. Leo hagusi wokovu. Wokovu au uzima wa milele unakuja baada ya kuunganisha na sehemu nyingine za kwenye Biblia. Lakini anasema kikubwa sana ni mtu kuweza kupata mahitaji yake yale ya msingi. Na anasema sambamba na Agano Jipya kwenye kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 6. Anasema ukiweza kulenga kupata mahitaji ya msingi, ukapata sehemu ya kuishi, ukapata mavazi, ukapata chakula. Hivi vitu vingine vikubwa, una swimming pool 20 na ngapi, sijui na masulia 100 na nini, anasema ni kujitaabisha, ndicho anachotaka kutuambia. Ni sababu pia anasema kwenye kitabu cha Mithali tulipokuwa tunasoma mlango wa 30 wa pili kutoka mwisho, alisema Mungu usinipe utajiri nikasema Mungu ni wa nini, wala usinipe umaskini nikakutukana kwa maumivu na masikitiko yangu ya njaa zangu. Anasema nipe nilishe kwa kadiri ya chakula changu. By the way, tukimcha Mungu hata akikupa vya ziada havikupi shida. Mtu mfano mzuri ni Ibrahim. Ibrahim utajiri wake hakumvuruga kabisa hata kidogo, au kumtenga na Mungu wake. Na hata Daudi. Lakini Sulemani kuna unamsumbua sana. Mstari wa 22 24 anasema mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa. Nitarejelea Agano Jipya tuone anamaanisha gani. Na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake, hapo nayo na aliona ya kwamba hutoka moyoni mwa mikononi mwa Mungu. Kama una uwezo wa kuwa na kinywa kinachoweza kupokea. Kuna watu wengine anakuwa na vyakula na nini lakini tayari ameshafungia hawezi. Tutakuja kuona kwenye mlango wa 6 nadhani. Mlango wa 6. Unakuta mtu ana mali ana nini lakini ameshazuiliwa usile chumvi, usinywe sukari, uweze kula maziwa, uweze kunywa maziwa, mayai, unatakiwa yani unapewa masharti unabakiza una uwezo wa kula majani machache tu kwenye uso wa dunia. Na sasa hivi ni wengi sana. Huwezi ukaonja soda, soda hiyo ni mwiko. Unatakiwa ule kipande siji cha samaki wa kuchoma tena nayo maji chumvi, usikila maji siji ya nini. Yaani unakuta alafu viko pale lazima unaviangalia kwa macho. Wanavila wengine. Unaona mtu anakomba cha kwanza na kikomba cha pili, vyote ni mali yako lakini anavila. So wewe huwezi kuvila. Anasema ukiwa una uwezo wa kuvila vizuri hivyo ukashiba ukalala, hiyo nayo ni thawabu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu kuna watu wanavyo hawana uwezo wa kuvila, hawana koo la kuvipokea na tumbo, la kuvisaga au la kuviyeyusha.
Mstari wa 25 anasema kwa maana ni nani awezaye kula au kujiburudisha kuliko mimi? Anasema kama ni ushuhuda wa shibe wa vitu ambavyo watu wanavitafuta wakadhani vitawasaidia, waniulize mimi, ndicho anachosema, mimi nimevipitia. Yaani ninavyo vimeni afu havikunisaidia, sasa wanisikilize mimi. Ndicho anachotaka kusema. Ngoja usome ule mstari. Anasema mstari wa 25. Anasema hivi, mstari wa 25 anasema hivi. Mhubiri 2. Anasema kwa maana ni nani awezaye kula au kujiburudisha kuliko mimi? Anasema hakuna, mimi ni wazidi wote. Hivyo vitu ninavyovipambania mimi nilizidisha. Alafu nikauchukia hai bado. Ndicho anaweza tuambia mstari wa 25. Mstari wa 26 na ndo wa mwisho leo, anasema kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu. Yote katika yote tuna Mungu akitupa kibali, tukimtafuta kibali cha Mungu atatupa furaha, atatupa hekima, atatupa hayo yote. Lakini tusiwe wa kwanza kufanya vitu vya dunia kwa ndo Mungu wetu. Kitu kinakuwa Mungu wako unapokipa nafasi ya kwanza moyoni mwako na ratiba yako na muda wako vinakuwa cha kwanza, na ndio wanadamu haijalishi wa Kristo wasio wa Kristo ndiko alikowekeza zaidi. Hapo ndipo tunaweza tukajikuta tumeangukia wote. Lakini anatuambia pana, tukimweka Mungu namba moja atatupa nafasi ya kuvifaidi hivyo vitu. Na hata tukiviacha hatuondoki kwa majonzi makubwa. Anamaliza anasema bali mkosaji humpa taabu ili kukusanya na kututa. Kututa ni kama kujitwisha, umetuta mzigo. Unakusanya mali nyingi, unaituta, unajitwisha apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia hayo. Nayo ni ubatili na kujirisha upepo. Anarudi pale pale. Anasema haya mambo yote unafanya vitu vingi, unafanya kila kitu, lakini unakuwa unafanya ubatili. Unakuwa unafanya ubatili. Ubatili ni kitu ambacho kinabatilika au kina hakidumu. Thamani yake haiendelei kwa muda mrefu. Lugha ya Kiingereza sema kina expire. Ni batili, kime expire. Vitu vya dunia vina expire. Uzima wa milele hau expire. Elimu ina expire. Kuna watu wanaenda akasoma, akafika sehemu fulani ile elimu yote akabakiza vyeti, lakini ule ufahamu wote umeshafutika, anaanza kusaidiwa tena. So kwanza hata kuona na kwa haoni tena. Kila kitu kina expire. Lakini Biblia inasema vitu vyote mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Wokovu hautapita kamwe. Je, somo la leo linatuambia kwamba okay, labda unaweza kusema mimi ni kijana, mimi bado nina maisha marefu mbele yangu ya kutafuta vitu, niache kutafuta kwa hakuna sehemu tuliposema kwamba tusitafute hata siku moja. Sidhani kama kuna sehemu hiyo. Lakini kuna watu anaacha kusikiliza kilichohubiriwa, anaanza kutafuta conclusion yake mwenyewe. Ninavyoona huyu alichokuwa anahubiri, huu mlango wa pili alikuwa anamaanisha kwamba tusihangaike na vya dunia, tusivishughulike, tusivitafute. Sicho alichosema. Lakini tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Na Yesu ndiye aliyefundisha hilo. Mathayo 6, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mambo mengine yote aje kama ziada. Ndicho anachosema. Hiyo elimu itafute. Ikiwezekana ukapata na degree 3 zikafika 5, zitafute, lakini mtafute kwanza ufalme wa mbinguni. Wewe nikwambie mimi nakaa na wasomi, sitasema wako wapi, nakaa nao ninajua degree zao, hata kama ni Mkristo na jina la nani la nani la Kikristo na anahudumu, lakini degree zao ninawajua wote kwa sehemu kubwa. Degree zao ni muhimu kuliko Mungu wao. Hata kama atatoka pale wakajifanya wanamsema Mungu na nini, lakini ukitumia neno la Mungu ukalituma, ukapima hekima yao na ufahamu wao, zile degree zao huwa ziko juu sana kuliko Mungu wao. Haijalishi. Inahitaji mguso wa ajabu sana wa Mungu na ufahamu kubwa sana wa haya maneno ya Mungu kuweza kumweka Mungu kama sehemu ya kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Neema ya Mungu ikawafunike. Baba mbinguni tunasema asante kutupa neema ya kusikia hekima yako hii. Tunaomba ikafanye kazi katika maisha yetu na maisha yote anayetusikia na kusikia neno lako Mungu. Tunaomba tukatawanyike tukiwa tumepata uvuvio wako na tukakusanye tena mahali hapa Itakapokupendeza Mungu wa mbinguni. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini na kupokea yote.